Karibu kwenye makala za Academician Emmanuel Michael Nyagabona, ambazo makala hizi zinahusu afya, ujasiriamali, theolojia, saikolojia na sanaa. Siku ya leo tunajifunza katika eneo la saikolojia. Tunajikita zaidi kwenye eneo la saikolojia kwa sababu saikolojia imebeba nyanja zote. Kwenye sanaa kuna saikolojia, kuna falsafa. Kwenye theolojia kuna falsafa, kuna saikolojia. Kwenye mahusiano kuna saikolojia, kuna falsafa. Kwa ni maeneo ambayo saikolojia ni namba 6, kwa sababu saikolojia inacheza na tabia za watu. Ni somo kuhusu tabia za watu. Kwa hiyo ni nyanja ambayo inahusika kwenye kila eneo. Siku ya leo tunajifunza somo linasema, je, ni sahihi kutumia vileo kuepuka maumivu ya mapenzi? Je, ni sahihi kutumia vileo kuepuka maumivu ya mapenzi? Karibu. Kileo ni kitu chochote ambacho kinapotumika kinaondoa utashi timamu. Kileo sio pombe peke yake. Kileo ni kitu chochote ambacho kinapotumika kinakufanya ukose utashi wako timamu. Kwa hiyo kinaweza kuwa kilichozoeleka ni pombe, lakini pia dawa za kulevya zote zipo kwenye grupu la vileo. Sasa je, watu wengi wamezoea akiwa na maumivu ya mapenzi anakwenda kunywa pombe. Je, ni sahihi kutumia pombe kutuliza maumivu ya mapenzi? Mimi nasema sio sahihi, na nitakueleza kwa nini. Kileo kinaathiri sehemu ya ubongo ambayo inatawala mijongeo ya mwili, mikono na miguu. Hakiathiri uwezo wa kuongea, hakiathiri sehemu inayotawala mdomo. Ndio maana mtu atalewa, atashindwa kutembea, lakini mdomo wake unachapa kazi kweli kweli. Sasa chanzo kikubwa cha migogoro sio mikono na miguu. Chanzo kikubwa cha migogoro ni kupishana kauli. Sasa kama kileo hakiwezi kuathiri sehemu ambayo ni chanzo cha migogoro, sehemu inayotawala mdomo, maana yake kileo kinaweza kusababisha mgogoro mkubwa zaidi. Maana utakuwa umelewa, sehemu yako ya mdomo inayokontrol maneno haijaathiriwa. Ukikutana na yule ambaye mmekosana, ambaye amekuumiza, utajikuta unatoa lugha pengine ambazo hazipendezi. Kwa hiyo pombe haiwezi kutumika kutuliza maumivu ya mapenzi. Sababu ya pili, iwapo utatumia kileo kupita kiasi, unaweza kujikuta unapata matatizo mengine kama ajali ama kujiingiza kwenye mahusiano ya muda mfupi ambayo yanaweza kukupa magonjwa na inakuweka kwenye uhatari zaidi wa kuongeza maumivu yako kuliko kuyapunguza. Tatu, athari za kiuchumi. Ulikuwa umeumizwa kimapenzi ukiwa na shilingi 100,000 mfukoni, ambayo ingekuwezesha pengine kufanya maamuzi. Ungeweza kutumia fedha hiyo kufanya shughuli itakayokuingizia kipato. Sasa kwa sababu ya maumivu unaamua kwenda kulewa pombe, 100,000 yote inakwisha. Kesho unaamka asubuhi, mpenzi hayupo na 100,000 haipo. Maana yake umeongeza stress badala ya kupunguza. Sasa unawaza mawili, unawaza mpenzi hayupo na wakati huo unawaza fedha haipo. Sababu ya nne, utumiaji wa vileo unaweza kusababisha uraibu, kwa sababu unaweza ukawa addicted, yani ndio uraibu. Maana yake unaweza ukanywa pombe ama ukatumia sui bangi au kilevi chochote cha madawa ya kulevya ukalala. Ukiamka asubuhi unakumbuka shida yako iko pale pale. Kama shida iko pale pale, maana yake ili uepuke tena unaongeza dozi. Kwa muda wote wewe unakuwa ni mtu ambaye umetawaliwa na kileo, matokeo yake unakuwa mraibu. Sababu ya tano, kwa nini kileo hakifai kutumika kupunguza maumivu ya mapenzi? Maumivu ya mapenzi yanaathiri utu wako, lakini pombe inaathiri mwili wako. Maumivu ya mapenzi, mapenzi ni ganda la nje la upendo. Kama mapenzi ni ganda la nje la upendo, maana yake yani ni matokeo ya upendo, na upendo ni Mungu, maana Mungu ni pendo. Sasa kama mapenzi ni matokeo ya upendo, na upendo ni Mungu, maana yake mapenzi ni matokeo yanayotokana na uwepo wa Mungu ndani yako, ambaye Mungu ndiyo utu wako, kwa sababu uliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, ambaye Mungu ni pendo. Kwa hiyo Mungu yu ndani yako. Wewe umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, na Mungu ni pendo, na mapenzi ni matokeo ya upendo. Kwa hiyo mapenzi ni matokeo ya Mungu, ni matokeo ya utu wako, kwa sababu wewe ni mfano na sura ya Mungu, na Mungu ni upendo. Kwa mapenzi ni matokeo ya upendo. Mapenzi ni matokeo ya wewe, ni matokeo ya utu wako. Kwa maumivu ya mapenzi yanakwenda kuathiri utu wako, yana athari ya moja kwa moja kwenye utu wako, wakati pombe inaathiri mwili wako. Kila kimoja kinaathiri sehemu tofauti. Kwa hiyo pombe ama kileo hakiwezi kutumika kwenda kutibu maumivu yaliyoathiri utu wako. Matokeo yake utatumia kwa muda huo, unaweza ukalala, lakini ukiamka unakuta maumivu yako pale pale, na pengine yameongezeka kwa sababu sasa ulitumia na fedha, au kwa sababu wakati umelewa ulimpiga mtu tena, ama ulimtukana kwa sababu umelewa miguu na mikono, lakini mdomo uko vizuri, umeongeza tatizo. Maumivu ya mapenzi yanaondolewa, maumivu ya hisia yanaondolewa kwa njia zifuatazo. Moja, kwa kusamehe. Na ili usamehe, anza kujisamehe wewe, kwa sababu usipoweza kujisamehe wewe huwezi kuwasamehe wengine. Maana msamaha lazima uwe ndani yako, umpe mtu. Msamaha ni kama bidhaa, huwezi kumpa mtu kitu ambacho wewe huna. Wewe mwenyewe jisamehe kwanza, kwamba mahusiano yamevunjika, ama nimeumizwa kwenye mahusiano kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa mzembe, ama mimi mwenyewe sikuwahi kumwambia mpenzi wangu nampenda, sikuwahi kutimiza wajibu wangu kwa 100%. Kwa hiyo ujisamehe kwanza wewe, uone mapungufu yako na ujisamehe, halafu kisha umsamehe. Na ukitaka kusamehe kwa urahisi, makosa yake yabebe wewe. Yaani usiseme yeye kafanya, sema mimi nimefanya, mimi nimesababisha yeye anisaliti, mimi nimesababisha yeye anikimbie, mimi nimesababisha yeye anifanyie jambo fulani. Ukishaona ni wewe ndiye mwenye hatia, ukaitoa hatia kwake, itakuwa ni rahisi wewe kumsamehe. Njia ya pili, kutofuatilia kinachoendelea kwa mwenzio. Wengi wetu ukishaachana na mtu, kinachofata unaanza kupambana kujua, kufuatilia mitandao yake ya kijamii, ameposti nini, labda ameposti, anatuma posti ambazo zinaonyesha ana huzuni au anajutia. Sasa yale yatakufanya uendelee kuwa karibu naye na yataendelea kukuumiza. Acha kufuatilia kinachoendelea kwa mwenzio. Unatakiwa ukiachana na mtu uachane naye na umalize mahusiano yako yaishe, ili unapokwenda kwenye mahusiano mapya ukaanze upya. Usianze mahusiano mapya wakati bado mahusiano yako ya nyuma unayo. Sina maana mnakutana kushiriki, lakini ndani ya moyo wako bado yapo yanaishi. Ukimuona na mtu mwingine unachukia. Sasa manake mahusiano yako ya mwisho hukuyamaliza. Na ili uyamalize ni kusamehe na kutofuatilia yale yanayoendelea kwa mwenzi wako. Acha kumfuatilia, anza mazoea mapya ili ujenge mwenendo mpya. Acha kwenda maeneo ambayo ulizoea kwenda naye, sasa ndipo unakwenda wewe peke yako. Manake kila utakapokwenda mara kwa mara maeneo yale utakuwa unakumbuka, na unavyozidi kukumbuka unazidi kurudisha maumivu ya kihisia. Kitu cha kufanya cha tatu, mshukuru Mungu na kumwombea aliyekuumiza. Japo ni ngumu, lakini unapaswa kumshukuru Mungu na kumwombea aliyekuumiza, kwa sababu ni shukurani pekee inayoweza kugeuza mabaya kuwa mema. Ni shukurani pekee inayoweza kukufanya wewe ukaona mema katikati ya baya, ukaacha kuona mabaya tu, ukaona jema katikati ya baya. Shukurani. Shukurani ndio inayofanya muujiza wa jambo baya kuwa jema. Mshukuru Mungu, mwambie Baba, nashukuru kwa sababu ya kuvunjika kwa mahusiano haya. Inawezekana niliyaona ni mema, lakini wewe unayajua yaliyo mema kwangu zaidi yangu mwenyewe. Mshukuru Mungu. Yeye anajua, anakuwazia mema. Kwa inawezekana hayo mahusiano yako yaliyovunjika pengine hayakuwa mema kwako, ndiyo maana yamevunjika, kwa sababu Mungu anakuwazia mema. Hata yale unayoyaona mabaya machoni kwako, mwisho wake yana kusudi jema. Kama tu utashukuru Mungu, utapata fursa ya kuona kilichojificha Nyuma ya hicho kibaya. Lakini pia katika shukurani utapata fursa ya kuona kilichojificha nyuma ya jambo jema ambalo mwisho wake sio mwema. Shukuru Mungu na umuombee aliyekuumiza. Adhabu pekee unayoweza kumpa mtu unayemchukia ni kumpenda. Hiyo ndio adhabu pekee, kwa sababu ukizidi kumchukia, chuki itakuumiza wewe. Yaani kwa kawaida hatuumii pamoja na tunaowachukia, tunaumia sisi. Wale tunaowachukia wao maisha yanaendelea. Wale waliotuumiza hawaumii kama tunavyoumia sisi. Wale waliotuumiza wao maisha yanaendelea. Kwa unavyozidi kuwachukia, unazidi kuumia wewe, unajiumiza mwenyewe kuliko wale unaowachukia. Kwa hiyo adhabu pekee unayoweza kumpa mtu ambaye unamchukia ni kumpenda. Mtu aliyekukwaza, aliyekuudhi ni kumpenda. Hiyo ndio adhabu pekee unayoweza kumpa mtu ambaye unamchukia, ni kumpenda. Basi Mungu wa mbinguni akubariki. Kwa masomo mengine ya afya, saikolojia, theolojia, ujasiriamali pamoja na sanaa, unaweza kunipata kwa simu nambari 0752 91 53 78, ama unaweza kunipata Facebook, Twitter, Instagram, Telegram. Kote huko unanipata kwa jina la Nyagabona Academician, ama unaweza kunipata kupitia Kipaji app. Una download application ya Kipaji, unakwenda kwenye sehemu ya audio, sehemu ya training, alafu unapata mafundisho mengi. Vile vile kwenye YouTube channel yangu napatikana kwa jina hilo hilo, Nyagabona Academician. Asante sana, siku njema.